Na hivi sasa pia vile vile Heifer International kwa kushirikiana na benki yetu ya kilimo Tanzania TADB, lakini na shirika la IFAD kwa pamoja wanayo program ambayo inakwenda kufanywa ukanda ule wa Ziwa Victoria, mikoa ya upande ule. Hii program inaitwa TI3P, ni kwa ajili ya uzalishaji wa maziwa. Nataka maziwa mengi yazalishwe kwa lengo na dhamira ya kuhakikisha kwamba moja, tunajitosheleza sisi wenyewe hapa nyumbani, ambapo hivi sasa bado tunaagiza maziwa, lakini mbili, tujitosheleze na hata kuuza nje. Na mwendo huo tumekwisha kuanza. Tumeanza kuwa na viwanda vikubwa nchini vya uzalishaji wa maziwa, na sasa ni matumaini yetu kwa uwekezaji unavyoongezeka na namna ambavyo maarifa yanaongezeka na mashirikiano yanaongezeka, tunaamini uzalishaji utaongezeka, na kwa msingi huo tutaweza pia vile vile kuwa na surplus ya kuweza kuuza nje, tupate pesa za kigeni, tutoe ajira kwa vijana wetu na wakina mama, tukuze pato la taifa letu, na sisi tuwe ni nchi iliyoendelea.
That we have been in Tanzania for almost 50 years. And in that time, we have worked with smallholder farmer families, which is very important in that we want to make sure that they get sustainable living income. And we do that by ensuring we partner with the government that understands that the farmers are the drivers of the economic engine around agriculture. And what we want to do is intervene where it's appropriate and support the smallholder farmers to get the sustainable living income. I also want to say we are very focused on women and youth. And what is really important in the last day I've heard, how do we create an ecosystem to allow the woman to be an investable unit? How do we de-risk us investing in women in their agricultural value chains? And I think working with the minister, I think working with corporations, I think working with many of the corporations, NGOs that are here, development organizations, research institutions, we can partner together to figure out how to make that happen.
Tumeweza kusambaza mitamba 282,000 ambayo tumeisambaza kwa mfumo wa kopa ng'ombe lipa ng'ombe. Nchi yetu sasa hivi ina takriban ng'ombe wa maziwa wapatao milioni 1.3. Kwa hiyo kama hao ng'ombe wamezaa, manake ni kwamba tutakuwa tumeshazalisha kiasi kingi cha ng'ombe wa kutosha. Lakini jambo jingine tulilofanya, tulijiongeza pia, tumewekeza kwenye miundombinu ya ukusanyaji wa maziwa, miundombinu ya viwanda vya maziwa pia na usafirishaji wa maziwa. Nitoe tu mfano mchache. Kwenye mradi uliokuwa unajulikana kama Tanzania Milk Processing Project, tuliweza kuongeza makusanyo ya maziwa kutoka lita 56,000 kwa siku mwezi Januari mwaka 2020 hadi kufikia lita 113,000 ilipofika mwezi Juni mwaka 2022. Kwa hiyo mnaweza kuona ni kwa kiasi gani tumeweza kufanikisha hicho. Mahitaji ya chakula yanaendelea kuongezeka. Idadi ya watu inaendelea kuongezeka. Uhamiaji kutoka vijijini kwenda mijini unaendelea kuongezeka. Kwa hiyo tunadhani kuna haja sasa ya kuwa na vijana ambao watashiriki kikamilifu katika sekta ya kilimo zikiwemo mifugo na uvuvi. Lakini wanawake pia, asilimia 52 ya watu nchini wanawake. Kama hautagusa hiyo asilimia 52, basi ina maana mapinduzi ya kilimo hayataweza kutokea na utoshelevu wa chakula utakuwa ni jambo ambalo litakuwa ni hadithi baadaye.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.